Kuja kwenye kijiji, kuja kwenye kata, tarafa, wilaya, mkoa mpaka taifa. Pengine ukitaka ukumbuke kwamba katibu tawala alisema nini, nataka niseme hivi, wanawake tuchangamkie fursa. Mwambie mwanamke mwenzako tuchangamkie fursa. Nizungumza sana, lakini mimi niseme kwa nini nasema tuchangamkie fursa. Serikali hii ambayo ni serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli imetoa nafasi kubwa sana, imetoa fursa kubwa sana kwa wanawake wa Tanzania. Chini sasa na sisi tuzichangamkie. Mnanielewa eh? Tunayo nafasi kubwa sana ya kushiriki katika kutoa maamuzi katika ngazi ya kisiasa, ambapo tunawaona viongozi wa kisiasa kuanzia ngazi ya juu. Nimetaja kuanzia kitongoji, lakini ni kuanzia ngazi ya juu mpaka chini. Japo afisa maendeleo ya jamii ametupa changamoto kwamba serikali za mitaa tukufanya vizuri. Naomba wote tuahidi kwamba uchaguzi ujao tutafanya vizuri, tutachangamkia fursa. Lakini kufanya maamuzi, fursa ya kufanya maamuzi kiuchumi ni mpaka uwe na wewe uchumi wako ni mzuri, ndio utaweza kushiriki kwenye kufanya maamuzi. Maana baba anakuita njoo tufanye maamuzi ya jambo fulani, wewe una mchango wowote, unasubiri amalize, umkumbushe sare ya UWT, umkumbushe sare ya kikoba, umkumbushe ada ya mtoto, umkumbushe nauli ya kwenda mkoani umeitwa kama kiongozi wa kata pengine. Sasa kiuchumi ujiongeze, uchangamke. Lakini pia kushiriki maamuzi katika ngazi ya jamii, ukoo wetu, yani huwezi kufanya chochote. Sasa kwa nini? Kwa nini unakuona umevaa umependeza? Kwa nini huwezi kushiriki? Mwambie mwenzako changamkia fursa.